Hii ni sehemu ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu, iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza kwa mara nyingine tena kwamba iko yote kwenye application ya SMX app. Unaweza kupakua application hiyo Play Store ama ukaipata kwenye simu yako kama ulisha download, ukaingia na kuenjoy simulizi hii nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya sita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo sasa Mr. Damian alipata wazo la kumtumia rafiki yake na Eric ambaye ni Juma kwamba ampate Eric ili yeye amkamate kiurahisi. Juma hakuwa ametoa jibu bado, alikuwa amepatwa na kigugumizi cha kumjibu bosi wake licha kwamba alikuwa ameahidiwa pesa nyingi kweli kweli. Kilichoendelea, karibu sana, niko nacho hapa katika sehemu hii ya saba. Juma alipatwa na kigugumizi cha kumjibu bosi wake Mr. Damiani. Alibaki tu ameshikilia simu ile na huko pembeni kulikuwa na msaidizi wa bosi wake akiwa anaandika mambo yake kwenye kompyuta mpaka toto. Da, kiukweli bosi umenipatia mtihani mzito kweli kweli, maana hata sielewi kabisa na kujibu vipi katika hili. Alizungumza vile Juma akiwa anashindwa kabisa kutoa jibu lolote lile. Najua ni kazi ngumu sana kwako na ndio maana nikafanya ugumu huo kuwa urahisi kwa kukupatia pesa nyingi ambazo kwa mwaka mzima hutoweza kabisa kuzishika. Milioni 50 sio pesa kabisa kwangu Bwana Juma. Na kupatia tu kijana wangu ufanye mambo yako. Wewe nifanyie kazi yangu tu hiyo ambayo nimekuambia, uone ukweli sasa wa maneno yangu ambayo nimekuambia kuhusu hizo pesa. Niamini kama nilivyokuamini wewe kukuweka kwenye mgodi wangu ufanye kazi. Na ingependeza kama una akaunti ya benki pia nikutumie nusu kwanza kusudi uamini hiki ambacho nakizungumza. Tuna akaunti ya benki Bwana Juma? Alizungumza vile Mr. Damian akiwa anazidi kumshawishi kijana huyo kwa kishindo kweli kweli. Akaunti ya benki ninayo kabisa bosi. Sio basi nitumie akaunti yako na kuingizia pesa za kuanzia kazi, sawa? Alizungumza vile bosi huyo na kukata simu ile. Yaani alitumia njia ya ushawishi wa lazima ambayo ilimkolea kweli kweli Juma, ambaye huyo alifikiria kwa dakika 2 tu na kuamua kumtumia akaunti yake bosi huyo. Muda mfupi alitumia ujumbe na bosi wake kwamba tayari pesa ilikuwa imeingizwa. Kwa kuthibitisha hilo, akatoka hapo na kuelekea kwenye huduma za benki kuangalia salio la akaunti yake. Hakuamini kabisa mara baada ya kuona kwamba kulikuwa na milioni 20 zimeingia. Hapo ndipo aliamini kabisa kwamba swala hilo lilikuwa ni serious kweli kweli. Alimeza funda moja la mate Bwana Juma akiwa anamfikiria Eric. Alianza kuona kwamba mbona sio ndugu yake kabisa. Eti kusema kwamba mwonee huruma, kwani wamezaliwa tumbo moja. Walikutana kwenye mihangaiko ya kazi tu, wala wafahamiane kwa undani wa mtu huyo kwamba ni mwema au la. Akajikuta akiwa anamchambua Eric kwa mabaya bila kufikiria wema wake wote. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya pesa ambayo Bwana Juma alikuwa ameahidiwa kupewa, na tayari alikuwa ameshapewa milioni 20, pesa ambazo kwake zilikuwa ni za kuota tu ndotoni. Alimtumia ujumbe bosi wake Mr. Damian kwamba ataifanya kazi hiyo. Ulikuwa ni ujumbe ambao ulimfurahisha kweli kweli mzee huyo na kupata uhakika kwamba sasa anakwenda kumpata Eric kwa urahisi kabisa. Huku kwa Christina sasa, muda huu alikuwa njiani. Simu yake ilianza kuita na alipokea mara baada ya kujua kwamba mpigaji alikuwa ni Eric. Naye niambie sasa uko wapi? Aliuliza vile Eric. Niko njiani naelekea kumwona mama pale hotelini, alizungumza vile Christina. Sasa sikiliza, mama nimeshamtoa tayari kule hotelini jana usiku, nimempeleka sehemu nyingine kabisa ambayo hii ina usalama. Maana nilikuwa nahofia kabisa kwamba huenda ukawa unafuatiliwa na watu ukaja kuwaleta pale pale likawa tatizo. Na ninaomba kabisa utambue kwamba kwa hili swala tawe uko mahali pabaya kweli kweli Christina. Naomba uwe mwangalifu sana pindi ambapo unaanza safari zako, sawa? Alizungumza pale Eric. Sasa mbona uko niambia mapema jamani kama umemtoa mama pale hotelini? Alihoji vile Christina. Nimefanya hivyo makusudi kabisa mpenzi wangu, sawa? Na wala kijaribika kitu kabisa. Wewe nenda hadi pale hotelini, ingia ndani kabisa. Mimi nitakuwa nje tu natazama kama kuna watu walikuwa nyuma yako ama namna gani. Alafu nitakwambia kitu gani ambacho ufanye ukiwa humo ndani, sawa? Alizungumza vile Eric akimpatia maelekezo mpenzi wake Christina. Christina alikubaliana naye na kisha safari ikaendelea tu. Aligeuka nyuma ya bajaji na kutazama kama alikuwa anafuatiliwa. Alipata kuona kwa mbali kabisa kulikuwa na bodaboda mbili zikiwa zinatembea kwa mwendo wa polepole. Akajikuta akiwa anachukia kweli kweli kwa kuchoshwa kufuatiliwa vile kila siku. Christina alikuwa anatamani kumpigia simu kaka yake Michael kumsema, lakini aliacha akiwa anahofia kwamba ataharibu mpango ambao alikuwa ameupanga na Eric. Muda wote ule pia Michael yeye kule nyumbani alikuwa zake ndani tu anawasiliana na vijana wake ambao hawa Alikuwa amepatia kazi na huko alikuwa na hakikisho hadi muda ule wapo nyuma yao. Alikuwa anaamini kabisa kwamba safari hii moja kwa moja kazi. Michael alikuwa anaamini kabisa kwamba safari hii moja kati ya kazi hizi mbili ambazo alikuwa amewapatia kufanya inaweza kufanikiwa kabisa. Kujua wapi anapoenda Christina na anakutana na nani ama kumteka msichana huyo kama alivyokuwa ameagiza kaka yake. Mara baada ya muda sasa Christina aliweza kufika pale kwenye ile hoteli. Alishuka kwenye bajaji na kisha kumlipa dereva pesa yake. Alitoa miwani yake ya urembo na kisha kaivaa na kuanza kupiga hatua kuingia kwenye ile hoteli kubwa. Wale vijana nao pia hawakuchelewa. Walifika na kisha kupaki pikipiki zao na wakaingia humo humo kumfuatilia Christina. Eric alikuwa pembeni tu amekaa kwenye kimgawa pembeni akiwa anakunywa juisi baridi. Aliwaona wale vijana wawili wakiwa wanaingia haraka haraka pale hotelini. Alinyanyua simu yake na kisha kumtumia ujumbe Christina, kisha muda ule ule pia akanyanyuka na kisha kusogea kwenye zile pikipiki. Alitoa kisu kidogo na kisha kukatakata nyaya za breki na plagi zote, na kisha karudi kuchukua pikipiki yake na akazunguka upande wa pili akaipaki. Mle ndani sasa Christina alipata ujumbe ule na kisha alipousoma aliuelewa kwamba alikuwa anapaswa kuharakisha kutokea mlango wa pili akiwa anasubiriwa. Alipotambua hilo sasa haraka sana akaongeza mwendo kutokea mlango wa pili. Wale vijana walivyoona kwamba alikuwa anatoka mlango wa pili wakaanza kuongeza mwendo kumfuata. Hali ile sasa ikamfanya msichana yule naye akimbie sasa mpaka alipotoka nje na kisha kumkuta Eric akiwa ameliwasha pikipiki lake. Haraka sana Christina alikimbia na kisha kupanda pikipiki ile ya Eric. Eric alipangua gia na safari ikaanza, na wale vijana pia walikuwa wanamkimbilia. Haraka sana wakarudi kwenye pikipiki zao kusudi wawashe na wawahi kumfuatilia Eric pamoja na Christina. Lakini walikumbana na mshangao wa mwaka mara baada ya kuona kwamba pikipiki zao zote zilikuwa zimeharibiwa kwa kukatwa katwa waya. Walipiga kelele kwa hasira kweli kweli kuona kwamba walikuwa wamechezewa mchezo wa kijinga ambao hawakufikiria kabisa kama watafeli safari hii. Taarifa zilimfikia Michael akiwa ameshikilia glasi ya maji anakunywa kule sebuleni. Hasira ambazo alikuwa nazo zilimfanya arushe glasi ile kwenye TV kapasuka pale pale. Alinyanyua simu yake na kisha kumpigia dada yake kwa hasira kweli kweli, lakini simu ile haikuweza kabisa kupokelewa. Kila ambavyo alikuwa anapiga simu ile haikuwa inapokelewa kabisa. Alichoka Michael na kisha kubaki anahema kwa hasira kweli kweli. Alikuwa anajua kabisa kwamba ni Eric ndio alikuwa amefanya jambo hilo. Safari ya wawili hawa sasa ilikomesha kwenye jumba kubwa lililokuwa na kupendeza machoni kwa msichana Christina. Hata aliposhuka kwenye pikipiki alibaki tu akiwa anatazama tu nyumba ile ikiwa imependezeshwa kwa bustani ya maua. Eric, hapa ni wapi sasa umenileta? Aliuliza vile Christina, na kwa macho yake alikuwa anaendelea tu kudadisi mazingira yale. Alitabasamu kijana huyo na kisha akamshika mkono mpenzi wake Christina. Unakumbuka kwamba nilikuomba ukae na mamangu katika kipindi chote cha matatizo, na nikakwambia pia kwamba natafuta mahali pa amani ambapo mtakuwa mnaishi kwa furaha wewe pamoja na mamangu. Hebu patazame vizuri hapa, panafaa kuishi? Aliuliza vile Eric na kumfanya Christina asimuelewe kabisa kwa haraka alikuwa anamaanisha kitu gani. Aligeuka na kisha kutazama mazingira yale, na tena yalikuwa yanavutia kweli kweli, na kisha aligeuka na kumtazama Eric. Mbona sasa unanichanganya Eric, unajua kwamba sijakuelewa bado? Alizungumza pale Christina na huku alikuwa haelewi kabisa. Eric alimkamata mkono wake vyema na huku alikuwa anatabasamu na kuelekea naye ndani. Walipoingia alimwacha Christina atazame mwenyewe. Alishangaa kweli kweli kumuona mama Eric akiwa pale tu sebuleni anatazama TV. Alipoona vijana wale wameingia, hasa Christina, aliacha tabasamu na kunyanyuka na huku alikuwa anamuita msichana huyo. Ilibidi sasa Christina asogee pale ambapo alikuwepo mama huyo, akamkumbatia na kumpatia heshima yake. Alikaribishwa na kuweza kukaa, wakawa wanazungumza wenyewe tu. Eric alisogea pale kisha alikaa katikati yao. Christina, hapa ndipo mahali ambapo tutaishi kwa sasa, na ninategemea kuanzia leo nawe utaishi hapa pia. Mama, ile ahadi yangu nimeitimiza sasa. Yule mtu ambaye ulisema kwamba nikutafutia ukae naye, basi ni huyu hapa mkweo. Alizungumza pale Eric na kumfanya mama yake mzazi afurahie kweli kweli kusikia vile. Kwa upande wa Christina, yeye alikuwa bado njia panda. Ilibidi sasa Eric amweleze kila kitu bila kumficha kuhusu jiwe lile la dhahabu ambalo ndio lilikuwa limemfanya babake kuuliwa, na hivi leo ndio alikuwa ametumia kununulia nyumba na vitu vingine vingi tu. Christina alipata kuelewa kila kitu siku hiyo. Alibaki akiwa anamtazama tu mpenzi wake Eric, na mwisho wa siku akamsogelea akamkumbatia. Alikuwa anaonyesha kwamba yuko pamoja naye katika kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mama Eric alifurahia kweli kweli kuona vile, akaridhia kwa moyo wote kabisa mapenzi ya watoto wale yaendelee. Mara baada ya maongezi sasa ilibidi wachukuane mtu na mkwewe wakaingia jikoni wakimwacha Eric pale sebuleni akiwa amepumzika.
Dakika chache tu simu ya Christina ilipata kuita ikiwa karibu na Eric pale alipo. Alinyanyua na kisha kuona jina la Michael likiwa kwenye simu ile na kuamua kupokea simu ile. Wewe uko wapi? Napiga simu mara kibao tu upokee simu kwa nini? Uko wapi sasa? Alifoka vile Michael kwa hasira kweli kweli. Yuko kwangu. Sauti ya Eric ilipenya masikioni mwa Michael na kumfanya poi kwanza, na huko alikuwa anakaa vizuri mara baada ya kutambua kwamba alikuwa ni Eric ndiye alikuwa ameshika simu ya dada yake. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kweli hawa wawili walikuwa pamoja muda ule. Wefala, yani light ungejua jinsi ninavyokushikia wewe. Sidhani kama ungeendelea kuzungumza na simu hii ya dadangu mimi, alizungumza vile Michael. Sawa, wewe endelea tu kunichukia, lakini tambua kwamba mimi ndio shemeji yako sasa. Wefala nini? Na nimekubali hayo mahusiano yenu ambayo hayatambuliki kabisa hata kwa wazazi. Na tena usizungumze kabisa ujinga wako, sawa? Siku nikikukamata na kuambia mikononi mwangu utajuta. Mahusiano haya ni ya wawili, mimi pamoja na dadako. Sasa wewe unaumia kitu gani shemeji? Na isitoshe pia mamangu ameyabariki vizuri kabisa na hapa wapo pamoja wanapika, mimi nazungumza na wewe. Alafu naomba nisikilize kwa makini, sawa? Na tena nisikilize vizuri kabisa. Muache Christina aishi kwa amani na furaha. Unafuatilia ili waje sasa wewe? Najua wewe pamoja na babako Mr. Damian mnanitafuta sana mimi. Endeleeni kutumatuma watu tu, lakini safari hii sitakuwa na huruma kabisa na roho ya mtu. Babako ameniulia babangu mzazi mimi. Nadhani hujui kabisa uchungu wa kumpoteza baba wewe. Sasa siku nitakapomuua baba yako Mr. Damian, ndio utajua ni hasira kiasi gani ambayo nilikuwa nayo kwa sasa hivi. Mpe salamu zangu, alizungumza vile Eric na kisha kukata simu ile. Maneno hayo sasa yalimpandisha hasira kweli kweli bwana Michael, na akaamua kunyanyuka kwenda kuchukua maji na kunywa kushusha hasira. Kule kwa Michael sasa, mara baada ya kukata simu ile, alikuwa anashika kwa dharau tu, hakumshtua hata kidogo na kuona kwamba ilikuwa ni mikwara tu na vitisho kutoka kwa kijana huyo. Yaani siku nikikutia mikononi mwangu sitoka kupoteza muda kabisa. Lazima nikuue kabisa, mjinga wewe. Alikuwa anazungumza vile kule ambako alikuwepo Michael akiweka dhamira yake ya kumaliza kabisa. Eric sasa alikusanya nguo zake nyingi sana akapata kufungiwa mzigo wake na kuelekea zake kwenye usafiri wake wa pikipiki. Aliufunga mzigo ule kusudi apate kurejea nyumbani. Muda ule ule pia simu yake ilipata kusikika ikiwa inaita. Alitoa na kisha kutazama mpigaji ni nani. Aliona kwamba rafiki yake Juma wa siku nyingi ndio alikuwa anapiga. Aliacha tabasamu maana siku kadhaa zilikuwa zimepita hawajawasiliana kabisa na Juma, kisha alipokea simu ile. Juma, vipi, uko mzima? Alianza kusalimia vile Eric. Mimi mzima kabisa ndugu yangu, vipi harakati za maisha kwako? Naona kimya sana eh? Alisikika vile Juma kwenye simu ile akiwa anazungumza kwa uchangamfu kweli kweli. Ah, mdogo mdogo tu ndugu yangu, tunashukuru Mungu anasaidia. Vipi lakini mgodini mambo yanaenda? Na huko yataka moyo kabisa mtu wangu, yani jana kuna watu watatu wamekufa huku. Udongo umewafukia live kabisa wakiwa ndani ya pango na shimba. Kwa hivyo hapa tumepewa likizo ya muda kidogo kupisha uchunguzi kwanza. Alizungumza vile Juma na huku alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa anazungumza uongo kumpanga tu Eric. Maneno hayo yalimshtua sana Eric mara baada ya kusikia taarifa hiyo ya vifo vya watu watatu kwenye mgodi. Da, nise pole sana, yatakiwa makini sana kumtanguliza Mungu pia katika kila ambapo anaingia kwenye mgodi. Ni kweli kabisa ndugu yangu, hapa nafanya mpango tu nirudi huko kwanza, nitulie kwa waifu kwanza kwa muda mchache mpaka pale ambapo tutakapoambiwa turudi tena kazini. Nikifika nitakucheke basi tuzungumze, alizungumza vile Juma. Hakuna shaka bwana Juma, karibu sana bwana, alizungumza vile Eric na kisha alikata simu mara baada ya kuagana. Alipanda kwenye usafiri wake na kisha kuanza safari ya kurudi zake tu. Njiani bwana Eric moyo wake ulibadilisha maamuzi. Aliona kwamba labda akamwone mke wa rafiki yake Juma japo kwa salamu tu, maana tangu kuondoka kwa Juma alikuwa hajawahi kabisa kuwasiliana wala kuonana naye. Alipitisha kona na kuelekea huko. Muda huu Juma alikuwa zake ndani na huko mke wake alikuwa anamwandalia maji ya kuoga mumewe, na kumbe muda ambao alikuwa anawasiliana na Eric alikuwa zamani tu ameshafika kwa, lakini alifanya vile kusudi kumficha Eric asipate kujua mambo aliyokuwa anataka kuyafanya kimya kimya. Mara baada ya muda sasa kupita, maji alikuwa tayari, akajiandaa na kutoka kuelekea bafuni akisindikizwa na mkewe, na muda ule ule pia ndio Eric alikuwa anawasili pale. Alishangaa sana kumwona rafiki yake Juma aliyekuwa anatoka kuzungumza naye muda mchache uliopita akisema kwamba bado yuko Arusha, eti ameshafika huko Dar es Salaam. Alisimamisha bodaboda yake na kisha kurudi nyuma, maana hakuweza kabisa kuonekana. Alibaki tu akiwa anashuhudia wale wale wakiwa wanaingia bafuni. Aliachwa na maswali mengi sana Eric kichwani mwake dhidi ya Juma. Hakutaka tena kuendelea kukaa pale. Aliwasha pikipiki yake na kisha kugeuka na kuondoka zake tu.
Huyu si nimetoka kuzungumza naye hata nusu saa haijaisha, amesema kwamba yuko Arusha huyu. Sasa imekuwaje kashafika kwake hapa Dar es Salaam? Alibaki tu akiwa anajiuliza maswali Eric akiwa anaendesha usafiri wake na kubaki akiwa anatafakari tu swala hilo. Alianza kupata mashaka juu ya hilo na kuona kwamba awe makini kwenye jambo hilo, hasa muda ambao Juma atahitaji kukutana naye. Akazidisha mwendo kuendelea na safari tu ya nyumbani. Nyumbani kwa Mr. Damian muda ule sasa alikuwa na mtoto wake Bwana Michael akizungumza mambo yao tu. Dada yako mbona kama kuzamia kabisa tangu alipoondoka, kuna taarifa yote ambayo ameitwa kwamba amekwama wapi tujue labda pengine? Aliuliza vile baba huyo akiwa ameshika glasi ya maji tu. Bino sasa hivi sio kumfikiria tena baba. Bila shaka ameamua kuondoka kabisa, maana hata simu yake hapatikani kabisa. Sijui ameshavunja laini ya simu ama namna gani. Alizungumza vile Michael na kisha kuendelea tu kuzungumza. Lakini baba, huyu kijana Eric huyu anachokitafuta atakipata tu. Nitamiminia risasi ya kichwa huyu hataamini kabisa macho yake. Alizungumza vile Michael akionyesha kwamba alikuwa na chuki ya waziwazi kabisa kwa Eric. Haupaswi kabisa kukurupuka mwanangu, tambua kwamba tunahitaji kupata mzigo wetu kisha hayo mengine yafuate. Na nina uhakika kabisa siku sio nyingi atapatikana tu. Alizungumza vile Mr. Damian. Una uhakika gani baba ya kumpata huyo mtu siku hizi? Yule mwenzake ambaye walikuwa naye katika kazi si nilimweka kule kuja mgodi wangu mimi. Ndio sasa nimempatia kazi ya kukutana na Eric, na ndio maana nikasema kwamba siku hizi mbili tu lazima atapatikana. Maana siku akikutana tu atanijuza tusogee katika eneo la tukio. Nadhani ndio kile ambacho tulikuwa tunakihitaji siku zote. Alizungumza vile Mr. Damian akiwa anamwaminisha hivyo kijana wake Michael. Baba, unamwamini vipi mtu baki ambaye pia unafahamu kabisa kwamba ni marafiki wa muda mrefu? Unadhani ataweza kweli kukufanyia kile ambacho umemwambia kweli? Msidhani kabisa mimi baba. Alizungumza vile Michael na ukweli kwa amini kabisa kile ambacho babake alikuwa anakitegemea. Michael mwanangu, siku zote pesa ndio kila kitu katika sayari hii. Wewe utaona tu siku ambayo tunaenda kumuona huyo kijana ndipo utaamini kile ambacho nimekwambia. Sawa sawa. Alizungumza vile Mr. Damian akiwa anazidi kutilia mkazo juu ya kile ambacho alikuwa anakiamini yeye. Hakuweza kabisa kumshawishi kwa asilimia zote kijana wake Michael ambaye huyu hakuwa na imani kabisa na kijana Juma kwamba anaweza kumkamata Eric. Eric sasa aliweza kufika nyumbani kwao na kuwapatia mzigo ule kila mtu alipokea. Alielekea sebuleni kupata kupumzika maana alikuwa amechoka kweli kweli na safari. Muda mfupi alikuja Christina akapata kumbusu kwa upendo na kukaa pamoja naye. Naye vipi kwamba kunatoka kwema kweli? Aliuliza vile Christina na kwa alikuwa ameshika mkono wa Eric. Huko ni kwema kabisa, sijui tu nyinyi hapa mnaendeleaje? Kama ambavyo natuona hapa mpenzi, tumetulia tu na mama yangu. Alizungumza vile Christina akiwa ni mtu mwenye furaha kweli kweli, mpaka Eric alipata faraja kuona hivyo. Vipi lakini hujapata usumbufu wote kutoka upande wa pili kwa kutafuta tafuta sana kwenye simu? Aliuliza vile Eric na huku alikuwa anamtazama tu mpenzi wake Christina. Nimetoa kabisa laini kwenye simu, sihitaji kabisa kusumbuliwa na mtu yoyote ule. Nahitaji kuanza upya kabisa maisha yangu Eric. Kwa hivyo nitasajili laini nyingine kabisa mpya kwa ajili ya mawasiliano. Alizungumza vile Christina akiweka msimamo wake ambao huo ulikuwa umemfurahisha kweli kweli Eric. Ni vizuri kama ni hivyo, mimi leo wakati wa kurudi nikapata simu kutoka kwa Juma kule Maryland. Ehe. Yuko salama kweli Juma? Ya, yuko salama kabisa. Na muda ambao alikuwa ananipigia simu wakati narudi hapa aliniambia kwamba huenda kesho akaja kutokea Arusha. Maana amesema kwamba wamepata likizo, sijui kuna wenzao wamefariki wakiwa wanachimba madini, udongo umewafunika namna gani vipi. Nikamwambia kwamba basi sawa. Sasa nikakata. Sasa ile nakata simu nikasema kwamba niende kwake kwanza nikamsalimie mkewe, maana ni muda sana nilikuwa sijazungumza naye. Hasa nashangaa namkuta Juma yuko na mkewe tena wanaenda kuoga pamoja. Alizungumza pale Eric na kumweleza mpenzi wake Christina. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha kwamba yuko hapa hapa mjini, si ndio? Ndio. Hasa ni muda gani atakuwa amefika mjini kutoka huko Arusha? Na kama atakuwa amekudanganya alikuwa na maana gani kusema hivyo sasa? Aliuliza pale Christina. Bina hivyo ndio anajiuliza hata mimi hivyo hivyo. Ninasumbua kweli akili yangu kujiuliza swali kama hilo, lakini sijaweza kabisa kupata jibu. Na ameniambia kwamba akifika Dar es Salaam tu atanijulisha kusudi tuonane. Hii safari yake na hisi sio ya wema kabisa, maana moyo wangu umekuwa na wasiwasi ghafla juu. Hii safari yake na hisi sio safari njema kabisa, maana hata moyo wangu nahisi umepata wasiwasi ghafla tu hapa. Alizungumza pale Eric na kufanya Christina amsogelee na kisha kumshika mikono yake.
Ni kweli kabisa mpenzi, na kupasa wewe makini kabisa katika hili. Na ukiangalia ametoka kazini kwa baba ambaye hakuna anayemwamini kwa sasa hivi. Kwa hivyo chochote kinaweza kutokea kwa Juma pia. Huenda kawa ni mwema bado anahitaji muonane kawaida tu, ama anaweza kuwa sio mwema kabisa kwamba anaona, ama akawa sio mwema kabisa kwamba anataka muonane ili kusudi wewe ukamatike vizuri kwamba ametumwa. Na swala la kufariki wafanyakazi migodini, mbona taarifa kama hiyo tungesikia kwenye TV? Na tumeshinda na mama humo ndani kutwa nzima, hakuna taarifa ya habari inayosema kwamba mgodini kuna watu wamekufa. Na isitoshe mgodi wa Mr. Damian ni mkubwa unaojulikana kweli kweli. Alizungumza pale Christina wakizidi kudadisi swala la Juma kumdanganya Eric kwamba alikuwa anakuja kutokea Maryland Arusha, na wakati alikuwa ameshaingia Dar es Salaam tayari. Baadaye Juma sasa alielekea zake nyumbani kwa Mr. Damian kuonana naye kabla ya kuanza kazi rasmi ambayo alikuwa amekubaliana kwamba aifanye. Alifika na kisha kukutana na bosi wake sambamba na kijana wake Michael na kuweza kupanga mipango namna ya kumpata Eric, na kwa alikuwa anamficha kitu ambacho hiki walikuwa na kihitaji kutoka kwa kijana huyo. Walimjaza uthubutu Juma kwa kile ambacho alikuwa anafahamu kwamba mwenzake Eric alikuwa amemchukua binti wa bosi huyo na upatikanaji wake unaweza kusaidia binti wa Mr. Damian kurejea nyumbani. Muda wote ule Michael yeye alikuwa anamtazama tu Juma kwa namna tu. Muda ule wote Michael yeye alikuwa anamtazama tu Juma kwa namna tofauti kabisa. Hakuwa anamwamini kabisa Juma, na kwa moyo wake ulikuwa unajawa na dharau kwa kijana huyo Juma. Nimeshamwambia kwamba kesho ndio naingia hapa mjini. Kwa vile unapanga kila kitu vizuri kusudi kesho ambayo ndio atajua kwamba anafika mjini, nijiweke tayari kuwasiliana naye niweze kufika. Lakini nilikuwa na ombi moja bosi. Alizungumza pale Juma na ukweli alikuwa anamtazama tu Mr. Damian ambaye huyu alikuwa anamsikiliza na kisha akaendelea kuzungumza. Muda ambao mtakuja kumkamata basi hata mimi pia mnikamate ili asiweze kufahamu kwamba niko upande huu. Kwa hivyo sitotaka kabisa ajue kwamba mimi pia nimeshiriki katika harakati za kusababisha yeye akamatwe. Naombeni sana fanyie hivyo kwamba mkimkamata yeye tu akiwa na mimi, basi muonyeshe kwamba na mimi mnanikamata vile vile. Alizungumza vile Juma huku akiwa anahofia kwamba asije kuonekana ni mbaya kwa rafiki yake Eric. Kauli hiyo ilifanya Mike acheke kwa dharau kweli kweli mpaka Juma mwenyewe akashangaa. Unashika kitu gani sasa Michael? Aliuliza pale Mr. Damian akiwa anamtazama tu kijana wake. Yaani kauli yako inaonyesha kabisa kwamba umekubali kupokea pesa za baba yangu tu ili umuuze rafiki yako. Ajabu ni kwamba nakataa tena usijulikane wakati pesa umekula na upo upande wetu sisi. Lakini unataka isijulikane kama upo huku. Oh, maskini huyu jamani. Alizungumza vile kwa dhihaka kweli kweli Michael akiwa anafanya Juma sasa apandishe jazba. Lakini Mr. Damian akamtuliza tu mara baada ya kuona kwamba alikuwa anataka kupandisha hasira. Hilo usijali kabisa kijana wangu, sawa? Kuifanya kazi ambayo mimi nimekupatia, na ukishaona unakwenda kuonana naye tafadhali sana nijulishe mapema sana kusudi na mimi nipange watu wangu waje kumkamata. Alizungumza pale Mr. Damian. Sawa bosi, mimi nimekuelewa vizuri kabisa, wacha nikapate kupumzika kusudi swala hilo nilifanye kazi kuanzia kesho panapo uzima. Alizungumza pale Juma na bosi huyo akaridhia. Waliagana na Juma aliondoka zake tu. Wewe mbona unataka kunivurugia mpango wangu mimi hapa? Unajua nimepoteza pesa kiasi gani kumlipa huyo kijana afanye hii kazi? Alifoka vile Mr. Damian mara baada ya kuona kwamba Michael sasa alikuwa anataka kuharibu mpango. Kusema kweli baba, mimi simwamini kabisa huyo kijana, ndio maana niko tofauti naye kabisa. Alizungumza pale Michael. Kwani tatizo liko wapi? Si mtu anaomba tu msaada kwamba naye siku yaonekane kwamba amekamatwa ili tu mwenzake asijue kwamba yuko na sisi, alafu nasema kwamba umwamini kivipi tena? Acha akili zako bana, kama mtoto, hebu fikiria mbele zaidi mwanangu, sawa? Kumbuka kwamba tunatafuta mamilioni ya pesa hapa. Alizungumza pale Mr. Damian na kisha kanyanyuka kuelekea zake chumbani kwake tu. Siku hiyo sasa, mara baada ya Eric kuingiwa na wasiwasi juu ya mwenzake Juma, akaanza kutafuta mbinu za kumbaini kama kweli Juma ni mwema kwake kwa sasa ama alikuwa amerubuniwa pia amkamate yeye. Alianza safari yake hadi kule kwenye chumba chake ambacho awali alikuwa anaishi kabla ya kuhama. Alikalia kwa mbali kidogo na huku alikuwa anatazama jinsi kulivyokuwa kumetulia. Aliangaza macho yake huko na kule, lakini hakuweza kabisa kuona mtu yoyote ambaye alikuwa labda anamuinda. Sasa hapa ndio mahali pa kukutania na Juma, na sitoweza kabisa kumpeleka nyumbani, lakini lazima niujue ukweli wake kwanza kabla ya kukutana naye. Alizungumza vile Eric akiwa anapanga njia za kumjua Juma mapema kama ni mwema ama alikuwa ameshafanywa chambo la yeye kukamatwa. Ilibidi sasa Mr. Damian atafute vijana wa kufanya kazi hiyo ambayo alikuwa anategemea kuikamilisha mara baada ya kumpata Eric. Alikuwa anamwamini sana Juma kwa kila kitu kwamba atafanikiwa. Kwa hivyo waliwasiliana vizuri kwamba kazi hiyo aweze kuifanya siku ya kesho jioni.
Alimjulisha kijana wake Michael juu ya swala hilo na huku alikuwa anampatia kazi ya kusimamia zoezi hilo. Japo Michael hakuwa na utayari kabisa kufanya kazi hiyo, lakini kambidi tu akubali hicho ambacho alikuwa ameambiwa na baba yake. Huku upande wa pili sasa, jioni ilipofika, Eric alitulia tu na familia yake wakiwa mezani wanapata chakula cha jioni. Walikuwa wanazungumza mambo mengi kweli kweli na huku walikuwa na furahi kwa pamoja. Hata mara baada ya kumaliza kula pia walipata kupumzika chakula kipate kushuka. Hata mara baada ya kumaliza kula pia walipata kupumzika kusudi chakula kipate kushuka. Huenda kesho nikaenda kukutana na Juma, alizungumza vile Eric akiwa anawajulisha wenzake ambao ni Christina pamoja na mama yake. Sasa kwani kuna ulazima gani wa kukutana na huyo mtu jamani? Yaani kama umeshaanza kumuhisi kwamba sio mtu mzuri, ya nini sasa kuendelea kumsogelea? Aliuliza vile mama Eric akiwa anamshangaa mwanae. Nafahamu vizuri kabisa mama kwamba Juma tunamuhisi vibaya kwa sasa hivi, lakini hata mimi siwezi kwenda kiolela kama ambavyo unadhani. Nataka nikihakikisha kama ni kweli kabisa Juma ametumwa ama namna gani, alizungumza pale Eric akiwa anamfanya mama yake bado awe na wasiwasi kabisa juu ya swala hilo. Eric, unapaswa kulifikiria hili swala mara mbili mbili, sio la kupuuzia tu ile jambo najua, alizungumza vile Christina akimpatia ushauri mpenzi wake Eric. Mimi ni wandoe hofu kabisa kuhusu swala hilo jamani. Kama kukiwa na shari yoyote hapo mbele, basi sina budi kupambana nayo tu, kwa sababu bado katika moyo wangu nina jambo la kifo cha babangu mimi, alizungumza vile Eric akionyesha kujiamini kweli kweli, na kwa alikuwa anajaribu kuwatuliza wenzake kwamba wasio na wasiwasi kabisa. Walikubaliana naye na kisha kumwacha kile ambacho amekipanga afanye, na kwa alikuwa anamwombea kila muda kwamba apate kuwa salama tu. Siku iliyofuata sasa, mapema kabisa Eric aliondoka zake nyumbani akirudi kule ambapo alikuwa amepanga. Aliingia zake ndani ya chumba chake na kuangalia chumba kilivyo. Tangu alipokuwa ameondoka hapo hakuweza kabisa kurudi tena kutokana na kufuatiliwa mara kwa mara. Aliinama chini ya kitanda chake na kisha kutoa nguo ngumu ambayo hii ilikuwa imefungwa kwenye kitu kirefu. Aliweka kitandani kwake na kisha kuanza kufunua. Alitoa upanga mrefu akapata kunyanyua na kutazama. Ilikuwa ndiyo silaha yake ambayo alikuwa amehifadhi kwa ajili ya usalama wake mwenyewe. Alitoka nao nje ule upanga na kisha kufunga na kamba, na kisha alifukua chini na kuulaza ule upanga, na kwa ile kamba ambayo alikuwa ameifunga kwenye upanga alikuwa ametoa kidogo kwa nje. Alipokamilisha zoezi hilo mapema sasa aliwasha pikipiki yake na kuondoka zake tu. Upande wa pili sasa, Mr. Damiani alikuwa ameshaandaa vijana wake wakiwa wanashirikiana na mwanae Michael. Walikuwa tayari muda wowote ambao wataambiwa wasogee katika eneo la tukio basi wa rahisi. Juma aliandaa kila kitu kikawa sawa, na hata ilipofika jioni ya siku hiyo pia alimtumia ujumbe Eric kwamba anahitaji wakutane. Muda mfupi ujumbe ulipata kuingia kwenye simu yake ukitokea kwa Eric. Alikuwa anajibu kwamba yuko njiani anakuja hapa kwa Juma waonane. Kauli ile ilimshtua sana Juma na akaamua kumpigia simu kabisa Eric muda ule ule. Oya Eric, vipi? Alizungumza pale Juma. Safi tu mwana, niko njiani nakuja ndugu yangu, alizungumza pale Eric. Da, huko jao kidogo mwana kuja. Mimi nisingependa kabisa tukutanie nyumbani kwangu, alizungumza pale Juma akiwa anakataa kabisa Eric kuja kwake. Sasa itakuwaje? Kama uko free basi mimi ndio nitakuja huko kwako, itakuwa ni poa sana bwana Eric, alizungumza pale Juma na kumfanya Eric sasa atambue jambo kutokana na majibu hayo ya Juma. Alikubaliana na Itwa na kisha kukata simu ile mara baada ya kutambua kwamba muda mchache Juma ataelekea pale kwake. Alijiandaa haraka na mara baada ya muda mchache sasa aliondoka zake na kusimamisha bajaji kumpeleka. Hakutaka kabisa kuondoka na usafiri wake mwenyewe. Alikuwa anahofia kuulizwa na Juma juu ya usafiri huo. Upande wa pili sasa, Juma alimjulisha haraka sana Mr. Damian kwamba ajiandae na vijana wake haraka kweli kweli. Lilichukuliwa gari aina ya Noah ambalo hili sasa liliwabeba vijana hawa ambao walibeba silaha mbalimbali kama vile mapanga pamoja na nondo. Walikuwa na uhakika wa 100% kwamba watampata mhusika waliokuwa wamemkusudia. Michael alikuwa na gari lake pia pamoja na babake Mr. Damian. Walikuwa nyuma tu ya gari hilo la vijana wale ambao walikuwa wametumwa kazi. Eric ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika katika eneo hilo walilokubaliana kukutana na Juma. Alitazama kila kona lakini hakuweza kuona utofauti wowote. Kila mazingira yalikuwa vizuri kabisa. Aliingia kwenye chumba chake na kisha kuwasha redio, akaweka mziki kwa sauti kubwa na kisha alitoka zake nje kumsubiria Juma ambaye alikuwa njiani anakuja tu. Hakuwa na wasiwasi hata kidogo Eric, japo alikuwa anahisi huenda kuna jambo baya litamtokea, lakini hakujali kabisa. Robo saa baadaye sasa aliwasili Juma. Alimkuta Eric akiwa pale nje tu ametulia. Aliasha tabasamu na kusogea mpaka pale ambapo alikuwepo, akapeana mikono kama salamu pia, kwa sababu alikuwa na majuma kadhaa walikuwa hajaweza kabisa kuonana wala kuzungumza kwa ukaribu.
Na umepata shavu huko Maryland, mbona umeanza kukubali? Alizungumza pale bwana Eric akiwa anamtazama tu rafiki yake Juma. Na wapi Eric, mbona niko vile vile tu, hakuna chochote ambacho kimebadilika. Alizungumza vile Juma na kisha wakaendelea na mazungumzo mengine. Aisee, poleni sana huko kazini, maana ni kushukuru tu Mungu kwamba jambo hilo halijatokea kabisa upande wako. Alizungumza vile Eric na huko alikuwa anamtazama tu Juma. Kwa kweli bwana Eric, Mungu ashukuriwe tu, maana ni mtihani kweli kweli. Nikaona kwamba likizo niliyoipata nije kutuliza kichwa kwanza kwa mke wangu huko nyumbani. Nimeingia leo mapema tu sana, nimefika nikapumzika kidogo tu na shemeji yako ndio nimekuja tuonane kidogo. Alizungumza vile bwana Juma na kumfanya Eric aachie tabasamu mara baada ya kutambua kwamba alikuwa anaongopewa na mwenzake wazi wazi kabisa. Alianza sasa kuliwekea mashaka hilo na kwa alikuwa anaendelea tu kumtazama Juma mara kwa mara. Alianza kumuona akiwa anatazama pembeni mara kwa mara na huku alikuwa anatazama muda tu kwenye simu yake. Twenzetu basi tukapate nyama choma kidogo pale ambapo tunaendaga kula siku zote pale. Alizungumza vile Eric kwa makusudi kabisa na huku alikuwa anamtazama na huku alikuwa ananyanyuka. Na leo sijisikii kabisa kutembea mwanangu kwingine, ndio maana nimekuja kwako hapa tupige story tu ndugu yangu basi. Alizungumza vile Juma na huku alikuwa anaonyesha hana mpango wa kuondoka pale. Ilibidi sasa Eric akae chini mara baada ya kuambiwa hivyo. Kwa hivyo Eric unataka kusema kwamba Mazi aliendelea tu kukazia swala lake lile lile kwamba usisafiri kabisa kwenda Arusha? Aliuliza vile Juma na huku alikuwa anamtazama mwenzake na huko mara kadhaa alikuwa anaangalia pembeni kuonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi hivi. Ya, ndio hivyo Juma. Mimi sikuwa na tena sababu ya kukosa radhi za mzazi wangu, nikaamua nitulie tu na kurudi katika kazi zangu za kawaida zile zile za mwanzo. Alizungumza vile Eric. Da, lakini hakuna jinsi mwanangu, kama riziki inapatikana basi na kumshukuru tu Mungu basi. Alizungumza vile Juma na kisha kuendelea tu na maongezi yao. Muda ule ule pia gari ile iliweza kuwasili karibu na maeneo hayo. Ghafla vijana walishuka taratibu kwenye gari hilo na kisha kuanza kujigawa kulizunguka eneo hilo lote. Na huku Michael pia alikuwa anashuka kwenye gari na kutazama vijana wale wakipeana majukumu na kutawanyika. Nyumba ile pale mbele ndipo alipokaa yule kijana, sawa. Awali niliwatuma vijana walifika hapa lakini hawakuweza kabisa kumpata. Na hata walipofanya doria mara kwa mara pia hawakufanikiwa kabisa. Alizungumza vile Michael akiwa anamuelekeza babake aliyekuwa ameshuka kwenye gari pia na alikuwa anavuta sigara mdomoni. Nadhani leo hawezi kabisa kukimbilia popote pale huyo mwanaharamu huyo. Alizungumza pale Mr. Damian kwa kujiamini kweli kweli. Alikuwa anaamini kabisa kwamba siku hiyo atafanikisha kumnyaka kijana Eric. Wakiwa pale sasa wanazungumza wenyewe, Eric alianza kuhisi hali ya tofauti muda ule, na ghafla alitokea watu kila kona waliokaa pale na kujikuta wanawekwa kati yeye pamoja na mwenzake Juma, ambaye huyo baada ya kuwaona watu wale aliona kwamba kila mmoja alikuwa ameshika silaha yenye ncha kali na huku kila mtu alikuwa na sura ya ukatili kweli kweli. Akajikuta akiwa ananyanyua mikono yake juu kuonyesha kwamba alikuwa na salimu amri mara baada ya kuona kwamba idadi ya watu ilikuwa ni wengi. Taratibu sasa walinyanyuka pale pole pole wakiwa wanaangalia tu. Bila shaka leo umeingia kwenye mikono hatari ambayo ulikuwa unaikwepa mara kwa mara. Nadhani leo sasa utakipata kile ambacho ulikuwa unakikimbia mara kwa mara. Alizungumza vile kijana huyu akiwa anamtazama tu Eric. Kuna kitu gani kwani jamani, mbona hatuwaelewi? Alidakia vile Juma akiwa anauliza na kushuhudia akiwa anapigwa teke la tumboni na kudondoka chini pale pale. Hali ile ilimfanya Eric atambue kwamba huenda Juma yuko pamoja naye. Alimtazama yule mtu ambaye alikuwa amempiga teke Juma kwa spidi ya hali ya juu kweli kweli, akaruka na kumpiga teke jamaa yule na kudondoka mita chache chini. Naye pia akaruka sarakasi kadhaa mara baada ya kupata upenyo wa kuwasogeza kwenye uwanja wa wazi. Pale alipodondokea Juma sasa alipata nafasi ya kutoa simu yake na kumjulisha Mr. Damian aweze kusogea katika eneo la tukio, na alifanya hivyo pamoja na mtoto wake Michael. Pale kati sasa Eric alikuwa amezingirwa na kuwatazama wale watu tu. Aliwahesabia na kujua kwamba wapo 10 na watu walikuwa na silaha mkononi. Akarudi nyuma hatua moja na kutazama chini, akapata kuona ile kamba ambayo alikuwa ameitoa nje alipofikia upanga wake. Bila kujua wale watu wakaanza kumvamia Eric ambaye huyu aliinama tu mara moja chini na kisha kavuta ile kamba. Alipata kukamata ile panga na kulitoa haraka lile kava ambalo lilikuwa limefunika panga hilo, kisha lilikamata sawia kabisa na bila kuchelewa alimkata mmoja wapo kwenye kifundo cha mguu. Alipata kupiga kelele lakini haikusikika kabisa. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na sauti ya muziki ambao huo ulikuwa unatoka kwenye chumba cha Eric. Hali ile ikawafanya wenzake wazidi kuwa na hasira kweli kweli. Walianza kumvamia wengi zaidi Eric ambaye huyu alikuwa hawahofi hata kidogo. Aliutumia upanga wake kwa weledi kweli kweli kuonyesha kwamba alikuwa amezoea kweli kweli mapambano kama hayo. Alimfanya hata Juma aliyekuwa pembeni na watazama apate kushangaa kweli kweli kumwona Eric ambaye huyu alikuwa anaonyesha uwezo wake wa kupambana na watu wengi kwa pamoja bila kuonyesha kutetereka hata kidogo. Alikuwa na huruma kabisa na wale watu.
Aliwachinja watu wale na wengine waliokuwa wanakuja kiholela alikuwa anachomeka panga lake kokote na kuzama kwenye matumbo yao, na ilikuwa linatokea mgongoni panga hilo. Juma aliyekuwa pembeni alibaki tu anakodoa macho kuona kumbe mtu huyu ambaye alikuwa naye alikuwa na roho ya kinyama kama vile bila yeye kutegemea. Alikuwa anashangaa kweli kweli bwana Juma. Dakika chache tu Eric aliweza kuwalaza chini watu wengi na kuwabakisha wawili tu ambao walikuwa wamesalia. Mmoja baada ya kuona miili ya wenzake hakuweza kabisa kuvumilia, aliamua kutoka nduke na kumwacha kiongozi wao ambaye alikuwa ameshika upanga akiwa amesimama tu na Eric wakitazamana. Muda ule ule pia Michael pamoja na babake Mr. Damiani waliweza kufika katika eneo hilo na kukumbana na tukio ambalo hili hawakulitegemea kabisa kuliona. Walibaki wamekodoa tu macho na kumuona Eric ambaye huyo alikuwa ametapakaa damu tu za watu aliokuwa amewaua akiwa amesimama tu pamoja na mmoja kati ya vijana wao. Yule jamaa sasa aliunyanyua upanga wake na kuanza kuweka target ya kumdhibiti Eric ambaye huyu alikuwa amesimama na huku alikuwa ameshika upanga wake mkononi. Alikuja kwa kasi na kuanza kupiga upanga wake mwilini mwa Eric ambaye huyu alikuwa makini kweli kweli kuzuia asiweze kudhuriwa. Alikuwa anamsoma tu mpinzani wake ambaye huyu hakuonyesha hata chembe ya kupumzika. Alimpatia wakati mgumu kweli kweli Eric ambaye alikuwa anajitetea kuzuia mashambulizi muda wote. Ilimbidi sasa tumia ujanja pale alipomzuia mtu huyu alionyesha kuwa alikuwa na hasira kweli kweli mara baada ya kuona wenzake wote waliokuwa wamepoteza maisha pale chini. Eric alipiga msamba kwa chini na kuamua kurusha upanga wake ambao uliruka na kuzama tumboni mwa mtu yule aliyebakia. Aliisha kushangaa tu mara baada ya kushuhudia upanga ule unazama tumboni mwake. Taratibu alikosa hata nguvu ya kuendelea tu kusimama, akadondoka chini kama mzigo na sekunde chache tu alipoteza maisha. Eric alijikuta akiwa anakaa chini akionyesha alikuwa amechoka kweli kweli mara baada ya kuwamaliza wale watu wote 10. Ghafla risasi ikatua pembeni yake, ilifanya Eric ashtuke kweli kweli. Alipotazama mbele sasa alipata kumwona Michael akiwa ameshika bastora. Haraka sana alinyanyuka pale na kisha kuanza kukimbia, huko Michael yeye alikuwa anafyatua risasi mfululizo bila mafanikio, na huku Eric alikuwa anatokomea. Alikasirika kweli kweli Michael mara baada ya kushindwa hata kumlenga risasi moja Eric. Hata upande wa babake Mr. Damian pia alichukia sana mara baada ya kuona kwa macho yake kwamba watu wote aliokuwa amewatanguliza kwenda kumkamata kijana Eric eti wote walikuwa wameuawa. Aligeuka na kisha kumtazama Juma ambaye alikuwa ameanza kunyanyuka pale chini na kwa alikuwa ameshika tumbo lake kwa maumivu tu. Mr. Damian hakuona haja kabisa kuendelea kuwa pale. Aligeuka na kisha kurudi zake kwenye gari. Michael alimsogelea Juma pale ambapo alikuwepo na kumwona akiwa anatokwa na damu mdomoni mara baada ya kupigwa teke kali. Huyo mtu bado tunamhitaji huyo. Kwa hivyo napaswa kwa upande wangu tushirikiane kumpata, alizungumza vile Michael na kisha kugeuka kuondoka zake akimwacha Juma amesimama tu pale. Aligeuka na kisha kupata kuona miili 10 pale chini ikitapaka damu tu kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Alitazama njia ambayo alikuwa amekimbilia Eric na kubaki anashangaa tu, maana hakutegemea kabisa kwamba eti Eric ataweza kuwadhibiti watu kama wale wote. Taratibu Juma aligeuka na kisha aliondoka zake tu. Safari ya Eric ilikomesha nyumbani kwao mara baada ya kukimbia kule kwenye purukushani za kukoswa na risasi kutoka kwa Michael. Alipoingia tu ndani, Christina alishangaa kweli kweli kumwona Eric alikuwa kwenye hali ile. Haraka sana alimsogelea na kumshika akitaka kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Mama yuko wapi? Yuko wapi? Aliuliza vile Eric akiwa anaonyesha kuhema kweli kweli. Nadhani atakuwa amelala chumbani kwake. Vipi, kwani kitu gani kimetokea? Aliuliza vile Christina na kumfanya Eric aongoze njia kuelekea chumbani kwao, na huku Christina alikuwa anafuata nyuma. Hata walipofika ndani pia ilibidi Christina amsaidie kumvua nguo zote ambazo hizi zilikuwa zimelowa na damu za watu tu. Eric alielekea zake bafuni kupata kuoga kwanza, na alikuwa anakumbuka tukio ambalo lilikuwa limepita muda mfupi uliopita. Alikuwa amemwaga damu za watu wengi kweli kweli na hata kunusurika kupigwa risasi na Michael. Walijuaje kwamba mimi niko pale muda ule? Alibaki tu akiwa anajiuliza maswali mwenyewe, na huku bomba la maji lilikuwa linamwaga maji kama mvua ikiwa inatiririka katika mwili wa Eric. Alipomkumbuka Juma kwamba ndiye mtu ambaye alikuwa naye katika eneo hilo, ndio akapata sasa kuamini kwamba ni yeye ndiyo sababu ya yote yale yaliyokuwa yametokea. Juma, nimekukosea kitu gani mimi? Ni kwa nini mpaka sasa unaamua kunitendea haya? Alishindwa kabisa kuelewa sababu za rafiki yake Juma kubadilika ghafla na kuamua kumuuza kwa watu wabaya bila kujali kabisa ni kipi ambacho kitatokea kwa Eric. Christina naye sasa mara baada ya kuzikusanya nguo hizo na kwenda kuziweka kwenye maji, hata mara baada ya muda ambao Eric alikuwa ameweza kurejea akapata kuvaa nguo safi na kutulia, aliandaliwa chakula na mpenzi wake Christina na akawa anakula.
Na huko Christina alikuwa anamtazama tu mpenzi wake mpaka alipomaliza kula. Alishushia na maji na kupata kupumzika sasa. Haya sasa, hebu niambie ni kitu gani ambacho kimetokea huko ulikotoka? Aliuliza vile Christina, na muda huu alikuwa na Eric chumbani mwao tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu. Mimi naitwa Felix Mwenda.